Mheshimiwa Mwenyekiti, umeongelea maisha ya watu wa kawaida. Majimbo yenye nature ya kimji ni machache Tanzania nzima. Walioguswa ni pamoja na wamachinga. Utaratibu na nia ya chama na serikali nzuri sana, lakini umesema wasikilizwe. Na mimi kama mbunge wa mjini nilipita baada ya raundi ile ya kwanza, na nikiri nimeshiriki vikao vyote vya maamuzi, lakini maneno yao lazima yachukuliwe pia. Walichosema ni kwamba vitu vyao vile kwenda kuwaweka sehemu moja watu hawavifate, hawavifati, ni vitu vya bei rahisi, ndio maana wanakaa karibu na masoko ili watu wakitoka zile chenji ndio wanawapa wao riziki. Kwa hiyo wakienda kutengwa sehemu peke yao, na ndio maana Machinga Complex Tanzania nzima zimefeli, kwa sababu wanaenda kupangwa sehemu ambayo haina shughuli. Mawazo yao kama ulivyosema, sehemu wanapopelekwa kuwe na hizo shughuli nyingine, kuwe na hayo masoko, watafanya biashara. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, lingine ni la jiji. Sisi hatuombi jiji kwa sababu ya ufahari. Tunaomba hata ikibidi mipaka ambayo tulishakubaliana kwenye vikao vya pamoja isogezwe. Maeneo haya ya pembezoni, ukiwa unaenda Arusha kuanzia hapo maili 6, upande huu kuanzia hapo Sango, yale maeneo watu wameanza kujenga, wanauziana, wanajenga. Kwa hiyo wanajenga bila utaratibu. Tukija kupanuka baadaye, huduma za jumla hatuwezi kuwapelekea wale watu kwa sababu hakujapangwa. Na ombi hili pamoja na kwamba nimelisemea bungeni, ningesema pia na miji mingine. Wakati Dar es Salaam inakuwa Kimara ilionekana ni mbali, lakini Kimara kukaja kujengwa, kukajengwa hovyo, kumeingizwa jijini, lakini huduma zile za msingi hazifiki. Gari kama ya zimamoto haiwezi kufika kule kwa sababu hakujapangwa vizuri.
Nimekusikia ndugu mbunge hayo mawili, na atakapokuja waziri wa TAMISEMI nitazungumza naye na nitamweleza hayo mawili ulionieleza kuhusu hapa mjini. Wakati mwingine labda tutakuja kuzungumza baadaye. Unajua, wakati mwingine mimi nadhani tunakosa ubunifu, tunahangaika zaidi kutekeleza sheria kuliko kuwa wabunifu wa kurahisisha maisha ya watu. Tunapenda kutoa amri. Unajua, hata serikali iliposema tuweke miji yetu vizuri, watu waondoe vitu vyao barabarani, nayo si sawa vile vile kuweka kwenye barabara ya lami vitu, lakini basi tushakubaliana tutengeneze utaratibu mzuri, vitu viondoke barabarani, lakini tushauriane mpaka tukubaliane. Maanake ukimwambia mtu ondoka barabarani, nenda Mabogini, sasa Mabogini anamuuzia nani? Wewe mtumishi wa serikali unafikiri umemaliza matatizo, lakini kumbe umemwongezea matatizo mfanyabiashara mdogo, au sio? Lazima tuwe na mbinu fulani fulani hivi. Nakubaliana na ndugu mbunge, Machinga Complex haija solve problem za umachinga. Kwa nini? Unatengeneza ghorofa 8 juu. Nani aende ghorofa 8 kununua kitu? Na kwa nini mtu aende ghorofa ya 8 wakati anaweza kupata hapa chini? Hivi ndio vitu vya kupinga wabunge. Pingeni. Kama kitu hai make sense,